Wasikie sajili za Yanga. Hii ndio maana ya timu kubwa. Timu kubwa inasubiri mtoto akileta, mkubwa anachukua. Na sisi kama hatujapiga ngumi ya Kolomelo Simba, hatusikii raha.
Kwamba kampiga Kolomeo.
Lazima tukipiga Kolomelo Simba ndio tunasikia raha. Nilikuwa natangazaga sana nani, ligi inaendelea, mimi nilikuwa naongea. Ila watu walikuwa wanashindwa kunielewa. Nilikuwa naongea ndani ya Simba yupo mchezaji wetu anatembelea gari yetu. Watu hawakuwa wanielewi.
Kweli kwa mapema kabisa.
Mapema kabisa mimi nilianza kuongea. Sasa hivi watu wanarudia. Ila mimi mapema kabisa niliongea. Ndani ya Simba kuna mchezaji wetu. Sawa, na ikifika wakati watajua nani mchezaji wetu. Naona sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanaelewa kile kitu gani nilichokuwa nakiongea. Ukisema Shabalala ana asilimia 80, mimi nikwambie tu Shabalala mchezaji wa Yanga Afrika.
Tayari umeona msikala.
Mimi nakwambia tena, Shabalala ni mchezaji wa Yanga Afrika.
Mali halali.
Nakwambia tena Shabalala ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Wakati utakuja kuongea. Sawa, si unaonaga mimi naongea lakini inakuja kutokea. Sasa leo mimi nakwambia Shabalala ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Bado muda tutaongea. Sisi kila mwaka lazima tupige ngumi ya Kolomelo. Tutajua tulipiga kwa chama iliwauma, wakakwambiaje hawana mpango nao. Hata hili la Shabalala wanatafuta sababu ya kuja kuwatuliza mashabiki wao. Kama utaona leo wameanza kukuambia wana mazungumzo na Shabalala. Mazungumzo gani? Ligi imeisha lini? Kama wewe shabiki wa Simba mwenye akili timamu, leo hii kiongozi wako anakuambia anaenda kuongea na nani? Na Shabalala. Shabalala alikuwa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi.
Simba. Kipindi anamaliza mkataba viongozi wa Simba hawajui.
Najua.
Kwa hiyo walimsubiria mpaka leo. Shabalala muda wa kucheza Simba ushaisha. Kwa sababu Shabalala anawadai Simba.
Anadai tena Nasoro.
Mkataba huu ulioisha, Shabalala hela yake hajamaliziwa. Na ndio maana akawagomea.
Wewe umejuaje Nasoro?
Kila wanachokifanya Simba sisi tunakijua. Sisi tunajua mpaka leo wachezaji hawajalipwa posho. Hebu fikiria wachezaji wamesajiliwa mwaka jana. Mwaka huu wachezaji wanapewa thank you. Hawa wachezaji si wamecheza ligi ndio tumeambiwa vijana. Tayari wanatoa thank you. Za ndani nakwambia wanamwaga wachezaji 12. Hii nakwambia utakuja kuona za ndani nakwambia Simba inaacha wachezaji 12. Si ushaelewa? Na hii nakwambia utakuja kuona. Kwa hiyo wao hauwezi kufananisha na sisi. Sisi Yanga tunaenda kuziba mapengo yalobakia wazi. Wao wanaenda kusajili. Kwa hiyo tutaendelea kuwafunga.
Wao wanazungumzia kwamba Young Africans ikichukua mchezaji kutoka Simba ni mzee ambaye anaenda Young Africans. Na Shabalala pia ni mzee.
Wao watasema mchezaji akitoka Simba kuja Yanga ni mzee. Ila wachezaji wanatoka Simba kuja Yanga wanataka kunyanyua makwapa. Nchi hii huwezi kunyanyua kwapa bila kuwepo Yanga Afrika. Kwa sababu tumechukua mara 4 mfululizo, tunaenda kupiga baki tu baki mara 10 kwa uongozi huu wa Simba. Na kurudia tena, kwa uongozi huu wa Simba hakuna uongozi ambao kwenda kuzuia Yanga kuchukua ubingwa. Simba kikao chao wanakaa watu 50. Yanga kikao chao wanakaa watu 5. Kikao cha Yanga wanakaa kupanga tunachukuaje ligi. Kikao cha Simba kinakaa kupanga harusi lini. Kwa hiyo huwezi kukaa kikao cha harusi ukaenda kuifunga Yanga. Simba wanakaa watu 50 kikao kama wanabunge. Yanga wanakaa watu 5, juu kasimama Hersi Said. Lazima mtu afe. Na sisi kama hatujawafunga Simba tusikii raha.
Kwamba kamfunge Simba msikie raha.
Na ndio maana tumeandika barua. Sisi tunaona ngao ya jamii mbali. Sisi na Simba tunaona ngao ya jamii mbali. Ndio maana tumeandika barua, tunawataka Simba Yanga Day au Simba Day. Sisi tunawataka, tunawahitaji. Tofauti wanavyotaka wao. Sisi tushapiga bomu la uchizi Simba. Sasa hivi unaona Simba wengi washakuwa wandazimu. Kuna hao wanakuambia wanataka Mangungu aondoke, kuna hao wanakuambia wanamtaka Muhindi aondoke. Lile bomu la uchizi lile, sisi tumepiga bomu la uchizi. Leo hii watu wanakaa kikao, wanataka kumuondoa Mangungu, kumbe hata kadi za wanachama wa Simba hawana.
Kwa maana kile kikao hata kadi hawana.
Sasa unaendaje kukaa kikao cha kwenda kumtoa mwenyekiti? Yaani kadi una? Ndio maana kuambia yaani mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na Yanga vitu viwili tofauti. Simba jana juzi wamekaa kikao chao hapa, akiwepo na Mo, Dr. Mo. Sawa, kumbe wamekaa kikao cha harusi, watu hawana hata kadi za Simba, wanaenda kukaa kikao.
Ah, Nasoro bwana.
Sio mimi Mangungu kaongea, wale wote waliokaa hakuna mwanachama wa Simba. Na mimi nilitaka kushangaa Dr.
Mpaka baba
Mo anakuwaje mwanachama wa Simba?
Alikuwepo na mzee Kamwe hapo.
na mzee Kamwe alikuwepo, lakini
Mangungu, usemaji wa Mangungu, wale wote sio wanachama wa Simba. Awe baba yake Ali Kamwe, awe baba yake nani, lakini sio wanachama wa Simba. Na mimi nilitaka kushangaa huyu Dr. Mo wa juzi tu hii kadi ya Simba kaipata lini? Hakuna mwanachama wa Simba kijana, shehe wangu, hakuna.
Kwa maana wanachama wa Simba ni wazee.
Wazee huwezi kupata mwana Simba, mwana kadi ya Simba kijana huwezi kupata. Hakuna, kwa sababu si tunajua kadi za Simba hazijatoka muda mrefu. Sasa hivi nafika mwaka 35 Simba hajatoa kadi za wanachama.
Ndio kadi zimetoka.
Sasa Dr. Mo anapata wapi kadi ya wanachama? Simba ametoa kadi za mashabiki. Ndio wengi wasiojua wanasema wana kadi za wanachama.
Za wanachama.
Simba wametoa kadi za mashabiki, zio wanaenda kuchukua benki. Zile ndio kadi za mashabiki. Kwa hiyo ndugu zangu kina Dr. Mo wana kadi za mashabiki, wanasema kadi za wanachama. Simba mara mwisho kutoa kadi za Simba alikuwa Mzee Dalali.
Mzee Lando alikuwa mtu wa mwisho.
Kadi za Simba mwisho kutoa wanachama wa Simba alikuwa Mzee Dalali. Tokea Mzee Dalali aondoke mpaka leo, Mzee Dalali anaongoza Simba, Mo tayari kashakuja kwenye Simba. Anakuwaje mwanachama wa Simba? Hana kadi GB 64.
Kwanza kuniambia mpaka tajiri Mo hana kadi.
Hana kadi. Huyu mdhamini wao mwenyewe hana kadi. Kapenda Simba lini? Kadi ya mwisho katoa Mzee Dalali. Sawa? Huyu utajiri wao Mo anakuwaje kwa mwanachama wa Simba? Niambie wewe.
Sasa mwekezaji.
Yule yupo mwekezaji, sio mwanachama. Sawa? Huu mwaka 35.
Nasoro, katiba ya Simba ili uwe mwekezaji lakini inakuhitaji lazima uwe mwanachama.
Wewe mwanachama.
Sasa kama katiba yao hiyo watakuwa ndio maana nikakwambiaje, inaongozwa timu hiyo inaongozwa na wauni. Tuangalie miaka ya Mo. Sawa? Tuangalie miaka ya Mo na Mzee Dalali kipindi anaongoza. Mo yupo kwenye mpira?
Hayupo.
Hayupo. Kadi hii kapata lini?
Lakini kwenye Simba Mo inaonekana yupo tangia miaka ya 90.
Miaka 90 alikuwa baba yake, sio yeye. Alikuwa Azim, alipotoka Azim akaja kuwa Kasim Dewji. Yeye kaja hii miaka karibuni. Sasa unasema miaka 90 Mo alikuwepo, alikuwa na miaka mingapi? Hiyo miaka 90 awepo, yeye alikuwa na miaka mingapi awepo mwaka 90?
Takriban miaka 90, takriban miaka 14 nadhani.
Sasa miaka 14 unapewa mwanachama. Kwa sababu ukisema mwaka 90 Mohamed Dewji ndio huyo anasema tajiri wao Mo, si ndio? Ana miaka 14. Kwa miaka yake hiyo anasema sasa hivi mwaka 90. Kwa hiyo mwaka 90 mtoto wa miaka 14 anaenda kugoa mwanachama?
Kwa maana unataka kuniambia sheria ya klabu ya Simba kwamba ili uwe mwekezaji lazima uwe mwanachama klabu ya Simba, lakini tumeona Mo ndo mwekezaji pale na unaniambia Nasoro hana kadi.
Hana kadi. Mzee Dalali anaongoza. Sawa? Ndio mwisho wa Simba kutoa kadi. Sawa? Mzee Dalali anavyoongoza ndio kiongozi wa mwisho Simba kutoa kadi, Mzee Dalali. Hawa wote hawa wanaopiga kelele sasa hivi kipindi cha Mzee Dalali bado watoto wadogo, wanakuwaje wanachama wa Simba?
Kwa ndio maana ile kauli wanazungumzia kwamba Waarabu sio watu wa mpira, ni watu wa biashara.
Wahindi sio watu wa biashara, Wahindi wafanyakazi wa ndani kwa wenzetu.
Wahindi.
Ukitoa Simba na India huwezi kuona nchi yoyote Muhindi kapewa timu. Hii kweli, na kama ipo niambie, mimi nitaacha kusema na nitavunja kadi ya Yanga. Kama ukiondoa Simba na India, kama utamuona Muhindi kapewa popote timu, mimi navunja. Na sisi sio kama tunawaonea Simba, sisi tulikana Muhindi. Ikifika hatua kama hii Muhindi ananuna, anataka mkampigie magoti. Wewe tokeo umesikia GSM kaingia ndani ya Yanga, ulisikia siku kanuna? Kwanza umesikia ana mpango wa kuongea na waandishi wa habari? Yeye anamwaga hela tu. Mnyama akipigwa kuleni supu.